Miss Tanzania 2018. Mambo Queen. Moja kati ya kitu ambacho mamisi huwa wanafanya ni kuwa mabalozi wazuri katika categories mbalimbali. Sasa hivi umezindua radio ambayo ni Hakuna Matata, inazungumzia masuala mazima ya utalii. Wewe kama wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba utalii wetu sasa unasogea mbele?
Watanzania wenyewe wawe motivated kutembelea vivutio vyetu na sisi hata dunia nzima. Nimekwenda China, nime make a lot of friends, na wajuana na watu kutoka mataifa mbalimbali. Nikiwa kitu kwenye account yangu sasa hivi kinatazama na watu sio Tanzania tu, watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nitaendelea kutumia jina langu na taji langu la Miss Tanzania kutangaza utalii wa nchi yangu.
Sawa. Vipi kuhusiana na Miss World? Miss World ilikuwa vipi? Yaani tangia umerudi ulikuwa kimya sana.
Unataka
Hebu tushare kidogo experience ya kule ilikuwaje?
Well, Miss World ilikuwa ni experience yangu na niseme kama nimefurahi sana kupata fursa ya kuwakilisha nchi yangu huko, na nimejifunza vitu vingi, nimekutana na watu wengi, vimejenga mimi kama mrembo, kama msichana, imefanya niwe na nizidi kuthubutu zaidi, niweze kuota ndoto kubwa zaidi. Yeah.
Sawa. Kulikuwa tatizo hasa lilikuwa nini? Kwa sababu kuna muda fulani tuliona ulijitahidi sana kupromote, kuzidi kupromote.
Tatizo kivipi?
Promotion ilikuwa ndogo.
Sasa hiyo promotion mimi ndio natokea kuifanya. Mimi naenda kule China nawakilisha kila siku na speak about Tanzania nikiwa China. Na nyumbani tena nizungumze. Si Watanzania ndio ilikuwa kazi yao hiyo, sio mimi.
Okay, unaweza kushare na sisi kwamba ni kitu gani hasa kilichofanya, yani kilichofanya mpaka ukaanguka? Kwa sababu kuna muda watu wa Tanzania walikuwa na hope kabisa kwamba hili taji tunachukua.
Walikuwa na hope ndio, lakini niseme kwamba kutoa taji la Miss World si swala la mrembo Elizabeth peke yake. Yes, mimi, lakini kwa sehemu kubwa pia Tanzania na kamati ya Miss Tanzania pia ina play sehemu kubwa katika hilo. Kwa mimi kama mshindani nilifanya sehemu yangu, na ndio maana unaona mshamsha nilikuwa najitahidi kadri niwezavyo kuonyesha jamani, sisi Tanzania tupo bwana, hatujasahaulika. Lakini mengine yote nikiuliza mimi leo naweza kufanya nini zaidi kwa Miss World kama Elizabeth? Nothing. Nilifanya vyote ambavyo niliweza kufanya. Vingine vyote ilikuwa ni sehemu ya nchi yangu. Hayo mengine yote tunamwachia.
Kwa hiyo unahisi kamati nayo ilikuwa inalegalega kidogo.
Labda niseme kwamba si kamati tu. Ndio Tanzania umekava, umemgusa kila mtu. Mimi kama mrembo nilikuwa tayari kwa ajili ya kushinda taji la Miss World. Nilikuwa nasema tangu kwa nchi, lakini nchi yangu haikuwa tayari kushinda hilo taji nadhani. Nadhani Uganda walikuwa kushinda taji la Miss World. Kanunua mpaka app ya kupiga kura. Kamati ya Uganda na Uganda kama nchi ilikuwa tayari kwa ajili ya taji la Miss World. Tanzania haikuwa tayari naona.
Okay. Sasa unahisi nini kifanyike na wapi hasa hasa mpaka unasema Tanzania haikuwa tayari? Wapi uliona kuna weakness?
Nisemaje? Kwanza nchi kama yenyewe uwekezaji wake katika Miss World na kamati kama kamati yenyewe, maandalizi yote in general, vyote vinatakiwa viboreshwe kuanzia mwanzo.
Haya, sasa tuliona unajua katika mashindano ya umisi haya kuna vitu vingi ambavyo mnafanya, sijui talent nini. Una talent ya uimbaji. Tutegemee siku moja ni officially utaingia katika music industry.
Yeah, why not? Labda siku moja na mimi nitaimba kama nani? Kama Nandy.
Kama nani?
Labda na mimi siku moja.
Unapenda kufanya muziki wa aina gani? Maana una rap pia unaimba kawaida.
Mimi napenda R&B, na rap, almost everything.
Mpaka sasa hivi kichwani ushafikiria wasanii gani kufanya nao kazi?
Mimi ni Miss Tanzania. Sasa hivi nawaza jamii yangu.
Yaani ukiingia sasa katika muziki.
Nikiingia kwenye muziki ndio nitawaza. Bado sijafikiria mambo ya muziki. Sasa hivi nafanya tu kwa ajili just for fun, kuenjoy tu.
Asante sana kutembea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.